Mpendwa msikilizaji wa Radio Mbiu masafa ya 104.9 FM, sauti ya faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Faustine Kamugisha. Leo ni tarehe 31 Machi. Unapokuwa karibu na Mungu upotei. Somo linalotuongoza linatoka Luka sura 15 mstari wa 13. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Hilo ndilo neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu msikilizaji, mwanaanga Yuri Gagarin aliyefanya safari ya angani aliporudi kutoka angani na kusema kuwa akumuona Mungu huko mbinguni, akimaanisha angani, mtu mmoja huko Moscow alimwambia, kama hujamuona Mungu duniani hauwezi kumuona mbinguni. Alimaanisha kuwa kama hajamkaribia Mungu duniani kwa kuhudhuria ibada, kusali na kutenda matendo mema, hawezi kumuona mbinguni. Kuna methali isemayo, mfalme ni ngumi umpiga aliye karibu. Maana yake mfalme anatoa zawadi kwa anayemkaribia. Kwa Mungu usiwe mteja ambaye hapatikani. Unapokuwa karibu na Mungu upotei. Mtakatifu Yohane Krisostomo alisema, mtoto mdogo alienda nchi ya mbali, si kutoka kwa Mungu kimahali ambaye yuko kila mahali, bali kutoka kwa Mungu moyoni. Kwa vile mdhambi ukimbia kutoka kwa Mungu ili kusimama kwa mbali. Mwisho wa nukuu. Kujitenga kwa mwana mpotevu kimwili kunaonesha kujitenga kiroho na Mungu. Alienda mbali na mtandao wa Mungu. Mtakatifu Ambrose alisema hivi, kuna kwenda nchi ya mbali zaidi ya kwenda mbali na nafsi yako, si kutengwa na nchi bali kutengwa na mazoea mabaya. Anayejitenga na Yesu ni mkimbizi kutoka nchi yake na raia wa dunia hii. Mwisho wa kunukuu. Kuwa karibu na kanisa wakati mwingine za kuwa karibu na mbali na Mungu ni methali ya Italia. Inatukumbusha kuwa unaweza kuwa karibu na kanisa lakini ukawa mbali na Mungu kwa kukosa kuhudhuria ibada au kwa kuchelewa kwenye ibada au adhimisho la misa. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji. Ni matendo gani yanayokufanya uwe karibu na Mungu? Ni matendo gani yanayokufanya uwe mbali na Mungu? Hadithi juu ya mwanahanga inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Mungu, tusaidie tukukaribie kwa tabia zetu, kwa matendo yetu, kwa maneno yetu na kwa mawazo yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa naye Padri Dr. Faustine Kamugisha aliyekuletea tafakari ya leo. Ukitaka kupata mfululizo wa tafakari hizi, jipatie kijitabu Shajara Faraja kinachopatikana duka la vitabu Jirani Mwema na duka la vitabu karibu na kanisa kuu la Wakatoliki hapo Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.